Kwenye football kuna vitu unatakiwa uwe mwazi. Kwenye ligi kuna timu daraja lao, madaraja yao yako juu, mojawapo ikiwa Yanga. Sisi KMC hatuwezi kuwa kwenye miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye title race mara zote, lakini Yanga mara zote wanakuwa ni favorite wa kushinda taji. Hiyo iko wazi. Na mbaya zaidi, vipi shehe wangu? Na mbaya zaidi, huu mchezo Yanga walikuwa wanauhitaji zaidi kwa sababu wanakuwa wanacheza mchezo wa kimataifa. Unahitaji ushinde mchezo mmoja kabla ya mchezo wa kimataifa ili ukupe nguvu na morali ya kwenda kucheza huo mchezo. Kwa hiyo nilikuwa najua Yanga walikuwa wanahitaji zaidi hizi alama tatu, na kama nilivyosema awali, first 11 tu ilivyotoka nikasema this is game.
Ah, na wewe uliona eh?
Na wewe uliogopa eh?
Eh, niliogopa.
Ulikubali?
Niliona nikasema hapa kuna mechi.
Huyu mkweli huyu eh.
Kikosi cha kimataifa.
Pale kulikuwa kuna mechi. Yaani mechi ilianza kucheza kwenye line up, nilijua hapa kuna mechi.
Ungeambiwa uchague ungesema tondokeni wa point to point eh.
Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Yanga kwa namna ambavyo wamecheza, kwa namna ambavyo wamedisplay mpira mzuri. Sisi wachezaji wetu walikuwa tumechelewa kuanza mchezo. Kipindi ambacho tumeanza kucheza kuingia kwenye game, game ilikuwa tayari imeshaisha. Kwa hiyo tumechukulia huu mchezo kama ni sehemu ya, unajua kitu ambacho kinatokea, mimi ni muwazi. Yaani kwenye football kuna vitu unatakiwa uwe muwazi. Kwenye ligi kuna timu daraja lao, madaraja yao yako juu, mojawapo ikiwa Yanga. Sisi KMC hatuwezi kuwa kwenye miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye title race mara zote, lakini Yanga mara zote wanakuwa ni favorite wa kushinda taji. Hiyo iko wazi. Na mbaya zaidi, vipi shehe wangu? Na mbaya zaidi, huu mchezo Yanga walikuwa wanauhitaji zaidi kwa sababu wanakuwa wanacheza mchezo wa kimataifa. Unahitaji ushinde mchezo mmoja kabla ya mchezo wa kimataifa ili ukupe nguvu na morali ya kwenda kucheza huo mchezo. Kwa hiyo nilikuwa najua Yanga walikuwa wanahitaji zaidi hizi alama tatu, na kama nilivyosema awali, first 11 tu ilivyotoka nikasema this is game.
Ah, na wewe uliona eh?
Na wewe uliogopa eh?
Ulikubali?
Eh, niliogopa.
Niliona nikasema hapa kuna mechi.
Huyu mkweli huyu eh.
Kikosi cha kimataifa.
Pale kulikuwa kuna mechi. Yaani mechi ilianza kucheza kwenye line up, nilijua hapa kuna mechi.
Ungeambiwa uchague ungesema tondokeni wa point to point eh.
Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Yanga kwa namna ambavyo wamecheza, kwa namna ambavyo wamedisplay mpira mzuri. Sisi wachezaji wetu walikuwa tumechelewa kuanza mchezo. Kipindi ambacho tumeanza kucheza kuingia kwenye game, game ilikuwa tayari imeshaisha. Kwa hiyo tumechukulia huu mchezo kama ni sehemu ya kujifunza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao inshallah. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Namungo. Kwa hiyo nguvu zetu na focus zetu ni mchezo ambao unafuata dhidi ya Namungo.
Kumekuwa na ushindani kwenye nafasi ya nne. Tayari Coastal wameandaa mabango wao kwamba ile nafasi ni ya kwao. Unazungumziaje ushindani wa nafasi ya nne hivi sasa?
Oh, ushindani ni mkubwa, si tu Coast, timu nyingi. Ukiangalia gap la alama kuanzia mtu ambaye yuko nafasi ya 4, ya 5, ya 6 na ya 7 ni tofauti ya pointi moja moja mbili. Kwa hiyo yeyote ambaye anashinda kuna uwezekano wa kusogea juu. Kwa hiyo sisi kama KMC bado tutaendelea kujitahidi kushinda michezo yetu ili tuweze kumaliza katika nafasi 4 za juu.
Bila shaka mchezo na Yanga kuna funzo ambalo mmelichukua, ni lipi Khalid Chukuchuku?
Funzo ni kama mchezo wa kwanza. Naomba kipindi watu wanatufunga goli 5. Baada hapo tulicheza michezo 6 mfululizo pasipo kupoteza. Kwa hiyo tumechukua kama somo, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha yale mapungufu ambayo tumeyaona. I'm 100 sure next game tutakuwa vizuri zaidi.
Khalidi, kuna tukio limetokea la kama utovu wa nidhamu, pengine wewe kama msemaji unalizungumziaje mkikaa changing room na wachezaji pia kuendelea kuhimizana kwamba hata kama mtu damu imechemka, lakini isiwe vile ambavyo imeonyeshwa pale na huyu wa beki?
Nina imani uongozi umeona na technical bench ilifanya maamuzi pale pale kwa kumtoa na kumuingiza kipa mwingine. Kwa hiyo tusubiri tuone kama uongozi nini utaamua, lakini na imani si kitu ambacho ni kizuri kwenye mpira wetu kwa ujumla.
Halidi, labda mmepata jibu kwamba Yanga waliwafungaje goli 5.
Tayari.